Unaona hizi? Hizi. Unaweza ukasoma zote hizi 30 hizi. Hizi hapa. Ukichambua hii mikataba hii mikataba yote hii hapa. Si ndio bana? Hii ina siri yake hii hapa. Ina siri yake. Kwa hiyo ukitaka kutoka, punguza mdomo. Nenda kwenye peni na karatasi, mkae mezani, maisha yafanyaje? Kwa hiyo ukileta mdomo, hiyo ni kesi nyingine. Umeelewa? Umeona Harmonize kaongea? Chopa, Jembe, Samu au wanasheria wote ambao wanahusika wa Ibraah pamoja na Harmonize. Umeshaona kuna mtu kaongea? Wanajua kwamba ukishaongea hapa ni kesi. Hivi vitu vinahitajika kama tulivyokaa ofisini. Sawa bana? Bana, peni iko wapi? Karatasi iko wapi? Tunaangalia wapi tulivyoanzia, wapi tunakoishia. Sio kelele ya mdomo. Alafu tutakuja, kwa nini umeenda mtandaoni unaomba hela wakati upo mikononi mwa lebo, wakati lebo ndio ina uwezo kukupa wewe kila kitu. Ya pili, cha tatu ndo tunakuja sasa kwenye B moja.
Kwani Ibraah alikuwa anapata chochote pale Konde Gang?
Angeishi. Angenunua mandinga, angevaa vizuri.
Kwani ana mandinga chinga?
Ibraah anatembelea gari gani? Ibraah anatembelea gari gani? Tajia hapa. Wewe si mwanao unakutana naye kiwanja huko. Kazi yake si oya, oya, oya we. Sipo Konde Gang hapo. Wewe ulishamwona Harmonize amepiga kelele mtandaoni? Alipotoka Safi. Lava Lava, Mbosso. Umeona kuna kelele? Hapa anaweza alifuata njia zote thabiti. Akapata haki yake. Lava Lava akafuata njia zote thabiti. Amepata haki yake. Mbosso free, ametoa hela kimya kimya, safi kabisa Mwambino. Tena Mwambino sasa hivi kakua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Nimeona tetesi mtandaoni ni nyingi kwamba Harmonize ameumbuka, Harmonize amedhalilika kweli kweli baada ya mwanamuziki Ibraah ambaye ni msanii wake wa kwanza kabisa kwenye lebo ya Konde Gang kuzungumza yale mambo si nini na nini kwamba Harmonize si na nini, yani ni mambo mengi ambayo Chinga amezungumza. Hii kwa upande wako naizungumziaje? Je, Harmonize ameumbuka ama hajaumbuka kwa hii issue ambayo Ibraah ameizungumza?
Ibraah sina nesirika ambaye anaomba msaada kutoka. Sasa Harmonize anasirika na nini? Si shega tu. Tunataka bi moja mtu apite hivi. Biashara imeishia hapa. Hamna anayeathirika. Anayeathirika ni yeye ambaye yupo mitandaoni kutwa mzima anapiga kelele. Kwa mwisho na labda Konde Gang imeongea chochote. Management imeongea chochote. By the way yeye ndiye anaongea, si ndio? Yes, kwa hiyo mwache atoe povu lake, atapopata akili atarudi Konde Gang, ataitisha kwenye meza, tutaweka kikao, maisha yataendelea. Yes, lakini mwisho wa siku hamna anayeathirika zaidi ya yeye kwa sababu yeye anahitaji kuondoka. Si bado tupo pale kwenye kiti kama tunanesa nesa. Ananesa nesa. Hivi kama Rayvanny hivi. Au sio ba? Sasa sisi tunambuka na nini? Yeye ndo anatakiwa aje naye akae kwenye kiti anesa nesa, atoe mikataba yake, tuwasilishe nini kinachoendelea. Kuna B moja tumwambia atoe milioni 700 apite hivi. Sasa mtu anayeenjoy kama hivi anasirika na nini?
Hebu imba nesa nesa.
Yes, no nesa nesa hivi.
Nataka kuimba.
Ai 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 ai, mimi najua hapo hapo. Oi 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 oi. Wanangu chui we chui. Umeelewa? Sijui kwa mwisho wa siku aje mezani kama hapo tulivyokaa, mikataba kama hivi, meza kama hivi, vitu kama hivi, tunakula kiyoyozi, tunaongea kiutu uzima, maisha yanaendelea. Kwa hiyo anayeathirika ni yeye, si hatuwezi kuathirika baba. Na sisi tunanesa nesa kama hivyo Rayvanny. Unajua kuna mikataba, ukikiuka mikataba nayo inakuongezea doa lingine. Kwa sababu Ibraah tayari ameshakiuka mikataba, maana yake ana kesi nyingine Ibraah. Umeona, unajua hizi document hizi. Unaona hizi? Hizi. Unaweza ukasoma zote hizi 30 hizi. Hizi hapa. Ukichambua hii mikataba hii mikataba yote hii hapa. Si ndio bana? Hii ina siri yake hii hapa. Ina siri yake. Kwa hiyo ukitaka kutoka, punguza mdomo. Nenda kwenye peni na karatasi, mkae mezani, maisha yafanyaje? Kwa hiyo ukileta mdomo, hiyo ni kesi nyingine. Umeelewa? Umeona Harmonize kaongea? Chopa, Jembe, Samu au wanasheria wote ambao wanahusika wa Ibraah pamoja na Harmonize. Umeshaona kuna mtu kaongea? Wanajua kwamba ukishaongea hapa ni kesi. Hivi vitu vinahitajika kama tulivyokaa ofisini. Sawa bana? Bana, peni iko wapi? Karatasi iko wapi? Tunaangalia wapi tulivyoanzia, wapi tunakoishia. Sio kelele ya mdomo. Sawa.
Wewe sio msemaji wa Yanga wala sio msemaji wa Simba. Sawa, wewe upo kwenye lebo ya Konde Gang. Sawa. Sasa hawa watoto wakishaanza kupata pata hivi vijina vijina, kuna watu wanawadanganya danganya huko mtaani. Umesoma? Kwa hiyo yeye Ibra hapa mpaka sasa hivi ameshakosea.
Ameweka wazi mapito anayopitia.
Hayo mapito anayopitia hayo, haitakiwa aende Konde Gang. Akatoe hizo lawama. Sawa. Akiona Harmonize hamuelewi, aende kwa Chopa. Akimwona Chopa haelewi, aende kwa mwanasheria. Akiona mwanasheria haelewi, waende kwa naibu waziri mwana FA, mbona mwanetu tu tumeimba naye toka kitambo?
Ngoja. Ibra anasema kwamba alishawahi kwenda kwa Chopa vile vile.
Akajibiwa nini? Wewe unaweza kuamini Ibra ameenda kwa Chopa amejibiwa nini? Wewe unajua Chopa alichomjibu? Alichomjibu Chopa ni kama mimi ninachojibu hapa. Unakuja kwetu sisi wakati tayari umeshaanza kutuchafua. Nenda kwa mwanasheria kwanza ndo aje kwetu sisi, sisi sio wewe. Yaani Chopa amemwambia hivi Ibra, mimi siwezi kuongea na wewe. Sawa? Wewe kaongee na mashabiki wako Instagram huko. Naendelea sisi kutuchafua. Ila hapa haje mwanasheria na aje meneja wako ambao ndio wanakufahamu wewe na ndio ambaye tumefunga naye karatasi na plan na karatasi. Sasa Ibra na Chopa utaongea nini? Yaani sasa wewe leo hii uende kwa Harmonize, wewe utaongea nini Harmonize? Wakati Chopa yuko pale na mwanasheria yake yupo. Maana yake Harmonize ukienda kuongea naye atakwambia bana ili swala nenda kwa Chopa. Kwa hiyo amekukataa. Amefuata protocol. Si ndio? Kwa hiyo Ibra anatakiwa afuate protocol. Si ndio? Sio umeanza kwanza mtandaoni Maxi, sijui years, sijui nini, sijui nini, M-Pesa. Mkwakwa, Mkwawa sijui. Sawa bana? Yaani uko umevuruga na wenzako wamekaa tu kimya wanakuangalia tu. Na ujishtukii kwa nini watu wamekaa kimya. Sawa? Ukaja tena na namba nyingine ya lipa namba, ukaja na namba nyingine ya simu. Sasa hatujui hizi pesa tuweke kwenye simu au kwenye lipa namba. Sawa? Haya, tuachane na hili. Sawa bana? Tunakuja swala la pili. Ibra hatakiwi kumwongelea Diamond nani Harmonize. Kwa sababu Harmonize hajajibu chochote.
Anasema kwamba Mzee Konde, si Mzee Konde.
Si ndio Harmonize? Rajabu si ndio Harmonize? Ukisema Bakhresa si ndio Harmonize? Tembo si ndio Harmonize? Swala nani sijui nini nani sijui yule Twiga si ndio Harmonize? Au?
Bongo Clan.
Bombo Kla nani? Si Harmonize? Kwa hiyo ushauri wangu tu Ibra harudi kwenye sifuri, sio moja. Sawa bana, akakutana na mabosi zake, akakutana na uongozi wake, akakutana na mwanasheria wake, akakutana na management yake ambaye ni Sam. Na sasa amepewa Sam Makonde mwenzake. Sasa kinashindikana nini? Angetaka busara Ibra asingekuwa anapiga kelele mtandaoni. Kwa sababu busara unajua zipo. Wale ni ndugu familia. Sawa bana? Angetaka busara mtandaoni angetoka haraka sana. Na akaomba samahani, alafu akarudi kwenye mstari, busara ingetendeka. Mimi sidhani kama Harmonize atakuwa mvuta bangi au atakuwa chizi kiasi au kichaa kiasi hiko amlipishe bi moja Ibra. Ana hiyo pesa.
Kwa hiyo Harmonize kwa hiyo Chinga ameongea uongo.
Nitakuwa mtu wa mwisho na nitamwona Harmonize ni kichaa au mwendawazimu kama atamlipisha Ibra B moja. Ibra B moja anaitoa wapi? Hata huyu ambaye anataka kumchukua Ibra B moja nayo.
Alizungumza ni Ibra mwenyewe kwamba bwana mzee kwamba mzee Konde anataka bilioni 1.
Sasa amezungumza Ibra. Aliyezungumza Ibra sio Harmonize. Si ndio? Ndio maana nakwambia hivi, mimi meneja Dingano hapa naongea hivi. Nitakuwa mtu wa mwisho timu ya Konde Gang kuanzia Chopa, Jembe ni Jembe na Samu na wanasheria wao wote kumlipisha Ibra B moja. Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuelewa hicho swala. Na Harmonize hajawa kichaa kiasi hicho na hajaenda wazuka kiasi hicho amlipishe B moja Ibra. Sawa?
Kwa hiyo
Wakati tunajua kabisa kwamba Ibra hana hiyo pesa. Unaweza ukajibiwa, unajua nimetoka kuongea hapa, si ndio? Ibra ameanza mitandaoni. Si ndio? Kuomba nini? Msaada. Sio manake? Wakati hatua ya kwanza atakiwa aende wapi? Sehemu husika. Umeelewa? Kama umeanza mitandaoni alafu unakuja kwangu mimi, Dingano bana hivi na hivi, mimi nitakujibu nini? Kama umeshalianzisha alafu ukijua kwamba kuna mtu lazima nikae naye chini ndio tumalizane, nitakujibu nini? Kwa nini usinge ni face mimi moja kwa moja?
lakini ngoja, Ibra alizungumza juzi kwamba kuna siku
Usilazimishe. Ibra juzi amezungumza. Kwani Ibra si ndio amemkataa Mwijaku hapo? Mwijaku ametusanua kwamba nyimbo ya paste na kupesti alipeleka nyimbo zaidi ya 5 kwa Harmonize.
Lakini Harmonize akachagua nyimbo moja ambayo ndio hii. Si ndio bana? Na akatoa kiasi cha fedha cha video. Si ndio bana? Ibra akakanusha. Harmonize kaongea. Kwa hiyo Mwijaku ameongea hiki, Ibra kaongea hiki. Wewe hapo unamuelewa nani? Yaani Ibra mimi siwezi kumuelewa kwa jinsi gani anavyokuja mitandaoni kulopoka lopoka. Haya mambo yanahitaji nini? Njia sahihi. Leo hii ugomvi wa Ibra kama bodi ya ligi na Yanga kinachoendelea. Kama bodi ya ligi na TFF na Yanga. Simba haikuleta mechi tarehe 8 dabi. Si ndio? Katimka. Mwenzake kaingia uwanjani. Yeye akuja kwa madai ya kwamba hakufanya mazoezi ya mwisho. Mazoezi ya mwisho yanafanyika usiku. Pointi ya kwanza. Sawa? Pointi ya pili, kama dabi imeharibika, basi bodi ya ligi na TFF mnatupa ushahidi upi au vielelezo vipi? Kwa sababu watu wameshapata hasara. Watu wameandaa dabi kwa gharama kubwa. Azam wameandaa nini wanasema matangazo yao kwa gharama kubwa. Sawa bana? System kubwa, mashabiki wametoka nchi za nje, wengine wametoka ndani, wengine wanauza chakula, wanauza kuku, wanauza karanga. Biashara siku ya dabi zinaisha mapema kwa sababu watu wanakuwa wengi. Hata uchukue mtaji wa milioni 2 wa kuku pale, katakata, choma, nenda pale uwanja wa Taifa siku ya dabi. Ndani ya masaa, ndani ya lisali moja tu kuku wanaisha. Ila watu hawaangalii hasara na pato lilopata nini taifa na wananchi wake, si ndio? Wao wanaangalia Simba na Yanga. Haya, Simba na Yanga game imeahirishwa. Sababu za msingi ni zipi? Hamna. Yanga wamepeleka barua CAS. CAS wamwambia Yanga bana, anzeni kwenda nyumbani ndio mje kwetu. Hawa hawa wanakuja kupanga tarehe ya dabi. Ushanyelewa hapo? Ndio tunakuja kwa Ibra. Anapiga kelele huku, lakini mwisho wa siku lazima aende kwenye jaji au kwa mwanasheria au yani piga kelele, lakini mahakamani utakuja tu. Huku ndo tunakupiga nyundo. Yaani wewe tamba, lakini tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani au mwezi fulani, judgment day.
Ina maana kwenye kikao cha uongozi wote wa Konde Gang, Chinga anatakiwa awepo pale.
Lazima awepo, na kama hatawepo basi watawepo na sheria wake. Lakini kuwepo kwake ni lazima, kwa sababu maswala yataanza mbali. Kwa nini umeanza kupiga kelele mtandaoni? Kwa nini umeanza kuichafua lebo? Kwa nini umechafua brand? Atakapoanza kujibu hilo, ndio bana, alafu tutakuja kwa nini umeenda mtandaoni unaomba hela wakati upo mikononi mwa lebo, wakati lebo ndio ina uwezo kukupa wewe kila kitu. Ya pili hiyo. Cha tatu ndio tunakuja sasa kwenye B moja.
Kwani Ibra alikuwa anapata chochote pale Konde Gang?
Angeishi. Angenunua mandinga. Angevaa vizuri.
Kwani ana mandinga Chinga?
Ibra anatembelea gari gani? Ibra anatembelea gari gani? Tajia hapa. Wewe si mwanao unakutana naye kiwanja huko.
Ana BMW new model.
BM New ameipata Mtwara.
W
Analima korosho Chinga. Anauza nyanya Chinga. Kazi yake si oya, oya, oya we. Sipo Konde Gang hapo. Babu vipi? Chinga ana pa kutokea.
Eti oya we, oya we.
Ana pa kutokea. Hata aje pale kwenye nini pale hivi. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Hiyo babu haina ubishi. Chinga hana pa kuchomokea. Anatakiwa aje kwenye kikao thabiti kikubwa kizito. Mambo yakaliwe pale wayapange. B moja. Na hata huyu anaenda kumchukua Ibra B moja ana.
Kwani kuna tajiri tayari kashajitokeza?
Kwani hawa watoto kwa wanavimba sio washavuta masikio? Mbona kipindi chote kwa vimbi? Ukiona he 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 ujue tayari ameshaona mkanda na mbana. Saizi yake tayari. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndio maisha yalivyo, sio kwa wasanii tu, kwa mtu yeyote ambaye anahitaji, hata kwenye familia.
Maana niliona juzi Baba Levo aliposti picha ya Ibra halafu kaweka emoji za kucheka.
Kwa sababu gani? Kwani Baba Levo mjinga? Unajua kwa sababu gani Baba Levo alicheka? Ibra hana akili. Yaani huwezi kutoka kwenye lebo unapiga kelele mtandaoni. Wewe ulishamwona Harmonize amepiga kelele mtandaoni? Alipotoka Safi. Lava Lava, Mbosso. Umeona kuna kelele? Hapa anaweza alifuata njia zote thabiti. Akapata haki yake.
Lavalava kafuata njia zote thabiti. Amepata haki yake. Mbosso free, ametoa hela kimya kimya, safi kabisa Mwambino huko. Tena Mwambino sasa hivi kakua. Nasoma. Hata Zuchu akitoka sasa hivi sasa kutoka kimya kisafi kabisa. Ili kulinda nini? Heshima ya brand. Kwa sababu Diamond ameshajua kabisa hawa wasanii wangu sasa hivi wakitoka kama alivyotoka Harmonize, nashusha brand. Ajishushie heshima. Unasoma? Sasa hizi beef beef hazina sababu za msingi kwa sababu wote vijana wangu. Na mwisho wa siku amejikuta huyo Harmonize ndo kijana wake, ndo rafiki yake. Napiga naye picha na kutana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kajishtukia kuna haina haja. Umesoma sijui. Sasa Ibraah asomi huku upande wa pili watu wanavyofanya.
Au vipi bwana? Tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.